Siku hii. Lakini asante kwa neema ya ajabu hii. Bwana, asante kwa siku nzuri, siku ambayo tumejileta mwenyewe kwa kutembea, kwa kuendesha, kufika hapa, maana tunataka neno lako. Bwana, nakushukuru sana. Asante kwa mtumishi wako, lakini asante kwa Roho Mtakatifu. Naomba Bwana atembee katikati yetu, nasi tupate hatua nyingine. Naomba kupitia Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa.
This is how God wants him to. He wants you to dress, to eat, and also to be well.
Hivi ndivyo Mungu anavyotaka uvae na halafu ule na halafu uwe sawa.
That's what God came here for.
Ndicho hicho Mungu anachotaka.
God came.
Mungu akaja.
He came down here from heaven. He came down here because he wanted to be closer.
Akaja hapa kwa sababu alitaka kuwa karibu.
After man sins against God,
Baada ya Mungu kuja karibu na wewe na kuwa pamoja na wewe na kuwa ndani yako
and then be with you, and to be in you, and also to hear what you are going through,
na kusikia yale ambayo unayapitia, ili aweze kuponya haya, ili aweze kutatua haya, na unaweza kuishi maisha bora, maisha mazuri,
so that he can heal, and also he can solve, and you can live a better life, a good life, the life that you can enjoy, not to complain.
maisha ambayo unaweza ukafurahia, sio maisha kulalamika.
If you complain, you don't know Jesus.
Kama unalalamika, humjui Mungu, kwa sababu Yesu alikuja ili aweze kukusikiliza wewe na si mwingine.
Because Jesus came so that he can listen to you and not somebody else. Don't listen to people.
Usisikilize watu, usisikilize dunia, msikilize Yesu.
Don't listen to the world. Listen to Jesus. He came so that you can have life and so you can enjoy life.
Alikuja ili upate uzima, ili uweze kufurahia maisha.
You
Wewe
can enjoy life alone with God who loves you.
uweze kufurahia maisha kwa na Bwana akupendaye.
That's why God came.
Ndiyo maana Mungu akaja, ndiyo maana akamtuma Yesu kutatua matatizo ya kibinadamu, na halafu shetani awe mbali, hawezi kuja karibu,
That's why he sent Jesus to solve the problems of human beings. And then the devil will be away. He will never come closer because the devil is defeated.
kwa kuwa shetani ameshindwa.
Today, when you believe in Jesus, the devil is defeated and you have victory.
Leo unapoamini Yesu, shetani ameshindwa, nawe una ushindi.
And Jesus knows.
Na Yesu anajua, na Yesu anayo nguvu, naye anajua yale unayopitia.
Jesus knows what you are going through. Don't worry about what people say.
Usishangae watu wanasema, watu wanasema hivi, wanasema yale, uchafu mtupu, uchafu mtupu.
People say this, say that, rubbish, rubbish. But listen to what Jesus is speaking, what he is telling you.
Lakini sikiliza Yesu anasema, anakuambiaje Yesu?
That's what you go with.
Ndiyo, hiyo ndio kufanya, hicho ndicho cha kutii,
That's what you have to obey. What Jesus is speaking to you,
kile ambacho anakufikiria wewe, hicho ndicho cha kusikia, sio kitu wanachosema watu
that's what you have to hear. Not what people are talking about people
kuhusu huko na huko na huko pia na hata huku, na halafu unatetemeka hivi.
and there, and there, and there, and you worry about. No.
Hapana, maisha ni mazuri,
Life is good. Life is good in Jesus.
maisha ni mazuri katika Kristo,
Because when you know that you know that you know that you know,
sababu unavyojua kwamba unajua na kwamba unajua,
then you can live a better life.
basi unaweza ukaishi maisha bora.
Why?
Kwa nini?
Because you know.
Kwa sababu unajua.
Why?
Kwa nini?
Because you know.
Kwa sababu unajua.
Why?
Kwa nini?
Because you know.
Kwa sababu unajua.
Why?
Kwa nini?
Because you know.
Kwa sababu unajua.
What do you Because he will never let his friend suffer.
Kwa kuwa hataacha rafiki yake aumie.
He allowed that for his glory.
Aliruhusu hilo kwa ajili ya utukufu wake,
Not for Lazarus to suffer,
sio kwa Lazaro ili aumie,
but for his glory.
lakini kwa utukufu wake,
So that God can be glorified.
ili kwamba Mungu atukuzwe kwa hilo.
Sometimes you go through suffering,
Mara nyingine tunapitia katika matatizo,
but those suffering,
lakini katika mateso haya
they are intended to glorify God.
madhumuni yake ni Bwana atukuzwe.
Because when God does a miracle,
Kwa kuwa Mungu anapofanya muujiza
it gives God glory.
inampa Mungu utukufu.
And when Jesus went to the grave
Na wakati Yesu alipokwenda akaburini
and see Lazarus laying there,
na kumwona Lazaro amelazwa pale
and with bad smell,
na anatoa harufu mbaya,
even his sisters, they just turned back on Lazarus.
hata dada zake walikuwa wako mbali na Lazaro,
And they didn't want to be closer.
hawakutaka kuwa karibu tena pale.
But Jesus always is with us.
Lakini Yesu siku zote yuko pamoja nasi.
Jesus is with us always.
Yesu yuko pamoja nasi siku zote.
And so even though Lazarus was smelling so bad,
Pamoja na kwamba Lazaro alikuwa anatoka harufu mbaya kabisa,
but Jesus still is there
lakini bado Yesu alikuwa pale kwa ajili ya utukufu wake.
for his glory. Regardless of what you are going through, my dear brother.
Si kitu kwa yale yote unayopitia sasa hivi,
But as long as you believe in Jesus,
lakini unapomwamini Yesu,
God will get his glory
Mungu atajipatia utukufu
for that what you are going through.
kwa yale unayoyapitia.
Because God is able.
Kwa kuwa Mungu
He can destroy the works of the enemy.
anaweza kuziharibu kazi za shetani,
And there is no power above Jesus.
na hakuna nguvu zilizo juu ya Yesu Kristo.
Every power is under his feet.
Kila nguvu iko miguuni kwake,
And so as you walk with Jesus,
na hivyo unapotembea na Yesu, matatizo yako yote, masumbufu yako yote yako chini ya miguu yako, na unatembea huru,
all your trouble, all your problems is under your feet. And you walk free because the word of God is powerful.
kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu.
And Jesus said,
Na Yesu anasema,
"Go ye unto the whole world
nenda ulimwenguni mote na uhubiri Injili, habari njema,
and preach the gospel. Good news. Raise the dead, heal the sick,
wafufue wafu, waponye wagonjwa
and heal the blind,
na waponye vipofu,
and those who are suffering."
na kwa wale wote wanaoumia.
And he said, this is what God said.
Akasema, hiyo ndiyo Yesu aliyosema,
Don't take your wallet with you,
usichukue pochi yako,
because I am with you.
kwa kuwa mimi ni pamoja nawe,
God will provide.
kwamba Mungu atatoa.
When Jesus was with his disciples
Wakati Yesu alipokuwa na mitume wake kule mlimani,
in the mountain, Peter came. Peter came.
Petro akatokea,
He came to Jesus and he said, allow people to go.
akaja kwa Yesu akasema, waruhusu watu waondoke, hawana chakula, wako hapa.
They're going to have food. They are here. This is just like a desert.
Hili hapa ni kama jangwani tu hapa.
There's nothing, no shops, no food.
Hapa hakuna chakula, hakuna maduka.
It is good to know that God is here.
Ni vizuri kujua kwamba Mungu yuko hapa.
He said where there are two or three is there.
Alisema walipo wawili au watatu kwa jina lake na yuko hapa.
And so God is here.
Hivyo Mungu yuko hapa.
What needs do you have?
Tunayo mahitaji
And those needs, God will meet them today.
na hayo mahitaji hayo Mungu ataonana nayo leo.
If you are sick, God is going to heal you.
Kama mgonjwa, Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
And those who are listening to our New Life television, God is going to heal them on YouTube.
Na kwa wale ambao wanasikiliza kwa New Life Television na kwa YouTube yetu, Mungu atawaponya vile vile.
And those who are listening in the radio, in our New Life Radio,
Na kwa wale wanaosikiliza katika redio yetu ya New Life,
God is going to meet your needs as well.
Mungu anakwenda kuonana na mahitaji yetu pia.
And those who are listening online,
Na kwa wale wanaosikiliza katika njia ya simu,
God is going to meet all your needs
bado Mungu ataonana na mahitaji yetu tutakapokuwa tunaomba sasa hivi.
as we pray right now. We are going to pray for those needs
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji haya.
and just lift up your faith.
Inua tu imani yako,
And God is going to meet your needs.
na Mungu anakwenda kuonana na haja zako, kwa kuwa siku zote yuko hapa, naye hatakuacha siku zote.
Because He's always there. And He will never let you down. He is good.
Yeye ni mwema, anakupenda.
He loves you. And we can pray now.
Na sasa tunaweza kuharibu.
I'm going to ask you to the works of the devil.
Na inua mikono yako pia, inua mikono yako juu pia.
Lift your hands up and believe that God is going to do something.
Naamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu.
How many of you believe God is going to do something?
Wangapi wenu mnaamini kwamba Mungu atafanya kitu?
Lift your hands up and let's pray.
Inua mikono yenu juu basi, na halafu tuombe.
Father God, I pray that you will reach down and touch each and every one.
Mungu Baba, ninaomba kwamba utashuka chini na kumgusa kila mmoja.
Those who are sick today, they will not be sick
Kwa wale wote walio wagonjwa leo